Mchezo wa Tanzania dhidi ya Ethiopia ambao umechezwa pale DR Congo juzi. Moja kati ya mchezaji ambaye mimi ameniimpress. Ya amefanya vizuri. Na baada ya yule mchezo wa Kongomani walikuwa wanamuimba ni Popa.
Bwana Samatta.
Mbwana Samatta. Lakini wewe DEOTRAPHE mara kadhaa ulikuwa ukimuua, ukimchinja Popa. Kwa nini?
Hauna ushahidi. Kati ya mtu ambaye nasemaga kabisa wazi sanamu lake linapaswa lijengwe katika nchi yetu ya Tanzania ni Mbwana Ali Samatta, kwa sababu katika macho yangu ya nyama sijawahi kuona mchezaji ambaye amefika viwango vya mafanikio zaidi ya Popa, viwango vya mafanikio kwa upande wa kucheza kwenye ngazi ya club na hata timu ya taifa. Tukizungumza timu ya taifa, ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi, unamzungumza Mbwana Samatta, naye pia yupo. Unamtaja Mrisho Khalfan Ngassa, unamtaja Msuva, unamtaja na Samatta. Ukizungumza wachezaji ambao wamecheza katika ligi kubwa ulimwenguni, unamzungumza Mbwana Samatta. Mimi napata wapi nguvu ya kumuua Mbwana Samatta? Nitakuwa sina akili. Kwa hiyo kwa mazingira tu hayo tu ambayo nimeweza kuelezea kwa ufupi, Mbwana Samatta ana rekodi nyingi sana ameziweka, kuwa mchezaji bora kwa upande wa ligi za ndani Afrika akiwa TP Mazembe, ameshawahi kuiongoza TP Mazembe kuwa mabingwa mara kadhaa kwenye ligi. Ameenda Uingereza akiwa na Aston Villa, amecheza fainali kadhaa kadhaa akiwa na KRC Genk. Ukiangalia mazingira ya Mbwana Samatta, mimi binafsi nazungumza wazi kabisa, anastahili kujengewa sanamu ambalo
Sanamu la nini? Mchezaji ni kweli mchezaji anacheza vizuri. Lakini mambo ya kuja sanamu la nini sasa?
sio kucheza vizuri, kucheza vizuri, amecheza wengi vizuri kwa mafanikio ambayo ameyapata, ili mtoto mdogo ambaye anakuwa leo hii atauliza kama wewe ambavyo unauliza, lile sanamu ni la nani?
Sawa, sanamu la kazi gani?
Atatajwa jina. Baada ya kutajwa jina, atauliza mpaka amewekewa sanamu, kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya. Ataenda kufuatilia details za Mbwana Samatta. Kipindi hicho Mbwana Samatta labda ameshastaafu, kipindi hicho Mbwana Samatta ameacha kucheza mpira, kipindi hicho Mbwana Samatta tunamzungumza kama sisi. Na sisi wa Tanzania tulivyokuwa tuna shida, tunamsifugi mtu wakati hayupo au kashastaafu. Ndio tutasema kipindi cha Mbwana Samatta alikuwa hatari, lakini mimi nazungumza sasa hivi wakati anaendelea kucheza na wakati tunamuona wakati wake mpira wa miguu uko mwishoni, tunapaswa kufanya kitu ambacho kitakuwa ukumbusho kwa enzi na enzi, kwa watoto wetu, kwa sisi ambao tunakuwa tuweze kujifunza na kumuelezea Mbwana Samatta kwa ukubwa ambao ameufanyia nchi yetu. Kwa upande wa club, amepita Simba kidogo, amepita TP Mazembe, ameenda KRC Genk, sasa hivi kwa Paoki. Kwa upande wa timu ya taifa, miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi na kucheza michezo mingi katika level kubwa.
Sawa.
TV3, TV3, Game on.